Mtazamaji wa Startup TV, katika matukio ya Young Africans kuna watu lazima hautowakosa, wanaitwa wazalendo. Watu na vitu vyao. Picha ya Fiston Kalala Mayele, bwana ndugu yangu, siku ya wananchi leo.
Ndio.
Naona umebebelea jombo.
Ndugu yangu mimi bwana, kwanza huyu mtu wala siachi kumkumbuka kwa mengi sana alifanyia nani Yanga. Maana ametupa raha sana. Lakini niliposikia kuwa naondoka, yani nilipata uchungu sana. Hadi tumeamua kuandika kumchora huyu mtu ili ile kumbukumbu. Unaona? Tumesikia achukuliwa na Pyramid, lakini kuna mchezaji kaja ili atupe moyo sisi kidogo, atupe kidogo matumaini kuwa pale pale kwa Mkapa kuna kiungo yupo.
Ndio. Kidonda cha Fiston Kalala Mayele, kovu kubwa limebakia mioyoni mwenu. Je, aliyekuja unahisi ni sahihi anakwenda kuwasuza?
Ndugu yangu wao kuja huyu mtu huyu Skudu, unaona eh? Majina mbele huko kidogo nimesahau, lakini huyu nikiangalia kwenye clip yake anaweza kutupa kitu kinachoenda kutupa raha katika uwanja kwa Mkapa hapo. Kwa sisi Yanga.
Naam. Fadhila za Fiston Kalala Mayele ni kumchorea bango, ni kumchorea hili bango, na leo inafahamika kwamba mnakwenda kumuaga. Lakini pia mnamkaribisha Skudu na imefahamika kwamba kuna surprise 5. Je, katika hizo surprise 5 kunaweza kukawa na mbadala wa Mayele?
Mbadala wa pale pale yupo. Ndio maana hapo tumeandika kama ndipo ataondoka, tumemwandikia tunakumbuka daima. Unaona? Lakini pale uwanjani kuna vyombo vipo kama vingapi, kama Skudu na huyu nani ambao nimemsahau, ambao waleta hela, waleta matumaini katika Yanga.
Katika maongezi ya kila mmoja amekuwa akimtaja Skudu. Vipi hawa wengine ambao Engineer Hersi amekaa akaumiza kichwa akasema hawa watakuwa ni mbadala wa wachezaji walioondoka na wataweza kutufikisha nchi ya ahadi?
Ndio leo tunaenda kuangalia hao wachezaji, je, wanaturidhisha katika mchezo wa leo na hii hapa iliyokuja au vipi? Baki hatuwezi kuongea mengi bila kuangalia matendo ambayo uwanjani.
Lakini mpira ni mchezo wa makosa, si ndio? Inafahamika kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Leo wanaweza perform vizuri lakini wakawa ni wachezaji wazuri. Mkavunjika moyo leo kwa sababu umezungumza kwamba wengine tutakuja kuwaona. Hapo awali walipowatangaza hamkuwahi kuwafuatilia.
Sio kufuatilia tunafuatilia, ona, ila kingine tuangalie, je, wana uwezo gani uwanjani? Sawa, ila tukaiba moyo tukashindwa, afu uwezo wao kwa mzuri. Ona, ikawa hivyo.
Kana kwamba tunategemea makubwa zaidi siku ya leo.
Ya leo ya.
Bwana, upande wako tumekuwa tukikushuhudia na bango lako la Fiston Kalala Mayele. Kovu hili ni kubwa sana kwako kaka.
Kwanza mimi nataka nizungumze. Kwanza sura yangu yenyewe inazungumza jinsi ninavyoiona. Sisi wananchi sio ongeaji sana. Hasa kwa upande wa Yanga, sisi hatuongei sana. Ukiangalia misimu miwili ambayo imepita, sisi hatuongei sana. Wenzetu wanaongea sana kwa maneno mengi. Lakini sisi tunaishi kwa practical, sio theory. Sisi tunataka tuonyeshe vitendo. Ukiangalia sisi mimi mwanasoka na chama mimi nimetoka tawi moja la Melenia Kimara mwisho naingia ndani kidogo. Mimi mwanasoka. Ukiangalia mwaka jana tumempokea Joyce Lomalisa. Alivyokuwa amekuja alikuwa na msimu mbovu sana. Zile mechi za kwanza, za pili mpaka za tatu. Watu wengi wakasema sio mchezaji. Lakini kwa mimi najua mchezaji hata huyo Skudu kwamba kwa leo anaweza kacheza vibaya lakini mechi hayakuja. Kwa sisi ambao wanasoka tunajua. Unaelewa? Kwa sasa mimi siwezi nikamnukuu nikamkomenti mchezaji kwa mechi moja au mbili. Lakini nataka niangalie msimu mpaka mechi moja, tatu, nne, tano utajua mchezaji mzuri au mbaya.
Lakini kwa hatua mliofika inafahamika kuna matarajio ambayo mnayo na ndio maana mnasajili wachezaji wa aina yake. Kwa nini unasema hautomwangalia mechi hii na wakati matarajio yako ni kufika?
Mimi kwanza nataka ni usifie uongozi wangu wa GSM, hasa rais wetu wa Yanga LC Saidi anafanya kazi nzuri sana. Yeye ndo anafanyia sisi tufurahi mpaka leo. Kama mimi nimeacha kazi zangu nyingi sana, mimi ni fundi sofa napatikana pale Kimara Korogwe. Sawa? Leo ofisi yangu haiwezi amini nimeifunga. Sio kwamba nina hela sana, lakini na mapenzi ya dhati ya Yanga. Mimi naitwa jina langu la biashara naitwa Justin Furniture, lakini babangu mimi ni mwana Yanga, alinipa jina la Hamadi Amasha. Kipindi hicho kuna mchezaji alikuwa anaitwa Hamadi Hamasa namba 3.
Mpaka babangu yupo, mimi ni Mngoni naishi Songea, lakini kutoka na mapenzi ambayo nilionayo nimefunga ofisi leo kwa ajili ya Yanga. Sawa?
Lakini ongea yako inaonyesha kwamba una huzuni sana. Shida ni nini?
Mimi sina huzuni. Unajua mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna matokeo ya suluhu.
Lakini hujachezwa.
Ni sawa. Kwa hiyo mimi kama mwanasoka nakubali matokeo matatu. Ila imani yangu kubwa sana, naamini leo tunashinda kwa 87%. Sawa? Naamini leo tunashinda, lakini nitakubaliana na matokeo yote, ila naamini kwa 87% huyo Skudu. Baba ana baya mshikaji, lakini Skudu sina baya nalo. Tuombe dua ndugu yangu, ndugu mwandishi.
Sawa, shukrani.